Kwa nini Azam Football Club haifanyi vizuri katika michuano ya kimataifa? Je, hawana kikosi bora cha kuwawezesha kufanya vizuri kimataifa? Ndivyo ambavyo tunajadili kupitia question mark leo. Simu yako moja kwa moja itahusika, lakini pia ujumbe wako mfupi wa maandishi utahusika vile vile. Mwalimu, tuje kwako moja kwa moja. Tumekuwa tukiwashuhudia Azam Football Club ni kama vile hawana madhara hivi inapofika eneo la michuano hii ya kimataifa. Wamekuwa wakiishia kwenye hatua za awali kabisa. Pengine shida ni nini? Kwenye question mark tukisalia hapo tunarudi kwamba je, ni kwa nini Azam pengine haifanyi vizuri katika michuano ya kimataifa? Je, hawana kikosi bora cha kuwawezesha kufanya vizuri kimataifa?
Nafikiri kuna namna ambavyo Azam mipango yao hasa ya kimahesabu zaidi. Unajua, ili uweze kufanya vizuri kimataifa unahitaji kwanza ukae utafakari nje ya uwanja, uweke ni kwa maana uchange karata zako vizuri, ujue kwamba unaanzaje, unachezaje mechi za nyumbani, unachezaje mechi za ugenini. Hilo ndio sehemu ya kwanza ya kuanzia. Unajua hizi mechi za kimataifa kwa sababu kuanzia hatua za mwanzo hapa unakuwa ni mtoano, ni hatua ambayo zaidi timu inatakiwa icheze katika mazingira ya kutafuta tu kwenda kufuzu kuelekea kwenye hatua inayofuata. Hii ni hatua ambayo hata mashabiki mpira uwanjani wanapenda kuona timu imepata matokeo. Kama ni nyumbani basi imepata matokeo ya ushindi labda wa magoli mengi ili kurahisisha kazi katika mechi ya marejeano ugenini. Na kama timu imeanzia ugenini basi ni kuhakikisha aidha imepata ushindi au imepata matokeo ambayo yataifanya timu isiwe na mlima mrefu katika mechi ya marejeano. Sasa kwa jicho langu la kiuchambuzi jinsi nilivyotafakari, mimi siwaamini kama Azam hawana timu nzuri. Yaani kwa sababu toka Azam wameanza kushiriki ligi kuu nafikiri ilikuwa mwaka 2007 kama kumbukumbu zangu ziko vizuri.
Yeah, 2007.
Na miaka michache nafikiri miezi kama miwili mitatu minne baadaye wakaanza kupata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa, na wamepitia vipindi fulani ambavyo walikuwa wana wachezaji bora. Yaani ukiacha hawa kikosi hiki cha sasa hivi, lakini wakati ule Azam washakuwa na kikosi cha kina Kipre Balou wale, kina Kipre Cheche, akina Mrisho Ngassa na akina John Bocco na wakali wengi, akina Kapombe wamepita pale, akina Erasto Nyoni, lakini katu hawakufanikiwa kwenda katika hatua za mbele zaidi. Yaani tunapo sasa tunazungumzia labda kuanzia labda hatua ya makundi, aidha labda iwe kombe la shirikisho au labda CAF Champions League kwa maana ligi ya mabingwa. Sasa kwanza unajua kufanya vizuri kunaanzia kwenye mentality ya watu wa nje ya uwanja, kwa maana viongozi wao wanafikiria nini kuhusiana na malengo ya timu yao katika anga za kimataifa.
Ndio.
Kadiri viongozi wanavyokuwa wanawaza mbele zaidi, manake hata mentality za wachezaji na zenyewe zinabadilika. Yaani kwa mfano leo hii labda hapa leo hii Jogoo FM labda anakuja mkurugenzi anasema bwana mimi bana natamani yani program za Jogoo FM yani zio ndo program namba moja ambazo yani zinawavutia watu yani kuzisikiliza zaidi, yani kuliko labda redio nyingine zote hapa mkoani Ruvuma. Kwa hiyo kama mkurugenzi anazungumza lugha hiyo, tafsiri yake ni kwamba na sisi watendaji wa chini tunakaa chini sasa, lazima tuumize vichwa kwamba tunafanyeje ili kuhakikisha kwamba programu zetu, yani vipindi vyetu vinakuwa namba moja, yani kwa kuwavutia wasikilizaji. Lakini kama yani labda watu viongozi wa juu yani hawafikiri mbele zaidi, manake hawa wa katikati wanaweza kuona kwamba kumbe jambo linakwenda tu, yani kawaida tu. Sasa kuna namna ambavyo nafikiri Azam mipango yao hasa yani kuanzia yani na mipango ya nje ya uwanja, sio mipango labda ya kufanya mambo ambayo labda ya nje ya mpira, hapana. Yani kuna namna ambavyo yani viongozi wenyewe kwanza wanakuwa wanasema bwana, tunataka safari tufike robo finali au nusu finali ya michuano fulani. Kwa hiyo ile hali sasa huwa inakwenda inawaingia mpaka wachezaji. Sasa tukirudi sasa kiwanjani, Nimewaangalia Azam msimu uliopita wamecheza mechi za kimataifa. Nimewaangalia msimu huu mechi ambayo walicheza hapa Dar es Salaam na APR, alafu na mechi ambayo walicheza na APR kule Kigali. Kwanza Azam wanafeli kwenye namna gani sasa ya kuweza kuchanga karata zao kwenye hizi mechi. Kama ambavyo nimezungumza, hizi ni mechi ambazo unatakiwa ucheze kimahesabu zaidi. Yaani sio ucheze ufurahishe mashabiki. Ushanielewa eh?
Ndio.
Ndio maana yani usishangae kuwaona siku El Ahly au timu yote kubwa ya kaskazini wakaja kucheza labda na Simba au Yanga labda au labda Sports Club Villa pale Uganda, alafu wakapaki basi. Yaani au wakacheza mpira fulani wa kawaida tu ili mradi tu wao wapate matokeo fulani, alafu then wanapiga mahesabu ya kwenda kumaliza biashara nyumbani kwao. Sasa Azam ni kitu ambacho wamekikosa katika mechi ambazo wamecheza. Kwa mfano mechi ambayo walicheza na APR hapa Dar es Salaam ni mechi ambayo walishindwa wenyewe kutengeneza, yani tuseme, yani ilikuwa ni mechi ambayo walikuwa wana uwezo wa kupata magoli yani zaidi ya moja, yani labda mbili mpaka tatu, lakini sasa mwisho wa siku wao wakaona kwamba yani jinsi walivyocheza binafsi sikuona kama vile kulikuwa kuna spirit kubwa yani ya kutafuta matokeo. Bwana, leo unacheza dhidi ya APR, uwanja wetu wa nyumbani Dar es Salaam, lazima tuhakikishe tunapata matokeo mazuri ili kurahisisha yani kusimplify kazi katika mechi ya marejeano. Kinachotokea sasa, wanacheza mechi za mtoano kama vile wanacheza labda dhidi ya Dodoma Jiji, kama vile wanacheza labda dhidi ya Simba au Yanga, hadi kwamba unacheza kwa kuona kwamba matokeo yatakayopatikana yote yale ni sawa tu, lakini kumbe hizi mechi za kimataifa hasa ukanda huu wa tuseme bara la Afrika ni mechi za kimahesabu zaidi, kwamba nyumbani utachezaje, ugenini utachezaje. Sasa kwa mfano nafikiri kwa msimu uliopita Azam walitolewa na timu moja ya ilikuwa ya Ethiopia ile, kama kumbukumbu zangu ziko vizuri. Unaona? Kwa hiyo unaona jinsi gani wanashindwa kuchanga karata zao vizuri, hasa katika mechi ambazo wanacheza nyumbani. Yaani mimi sijawahi kuwaona Azam wakicheza kwa spirit, yani ile yani unasema yani ile machozi, jasho na damu, unatafuta ushindi labda goli 2-0 au 3-0 nyumbani. Matokeo yake sasa unakuta wanapata aidha ushindi finyu nyumbani, na kama si ushindi finyu basi wanaruhusu wapinzani kupata goli, kitu ambacho tayari kinawapa wapinzani faida ya goli la ugenini. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Azam wanashindwa kuchanga karata zao vizuri kwenye mahesabu kwamba hizi mechi sasa unachezaje. Lakini pili, hali ya wachezaji wenyewe, yani katika misimu hii miwili yani sijawahi kuona Azam wamechafuka hapa Dar es Salaam wanaotafuta ushindi, yani ushindi mzuri ili kurahisisha kazi katika mechi za marejeano. Na kwa hilo sasa mimi siamini kwamba labda Azam wameshindwa kwa sababu labda ya yani kutokuwa na kikosi kizuri. Yani hata Azam hii ya msimu, yani licha ya kuondoka kama kina baadhi ya wachezaji, lakini hawa kina Faisal, hawa kina Jibril Sila waliopo hawa kina nani huyu Junior Blanco, hawa walikuwa wana uwezo kabisa wa kuisambaratisha na kuiondosha APR ya Rwanda, lakini namna walivyocheza ni kama vile walikuwa wanacheza mechi ya ligi kuu tu, kitu ambacho ni tofauti kwenye mpira huu yaani katika hizi mechi hizi za mtoano hizi kwenye mashindano ya CAF.
Okay, sawa. GH mwalimu kama hajakubaliana na madhaifu ya kikosi cha Azam Football Club kwenye hii michuano ya kimataifa, unaungana naye kwenye eneo hili ama pengine kikosi cha Azam hakitoshi, hakijitoshelezi kuweza kuwafanya Azam kufanya vizuri zaidi kimataifa kama vile question mark yetu ilivyoulizwa?
100% mimi ninaungana na Mwalimu Lisungu Mwela juu ya kile ambacho ametangulia kukizungumza kuhusiana na swala zima la Azam FC kuto kufanya vizuri kunako michuano ya kimataifa. Adolf Mwingira, unajua ufike wakati sasa Azam wanatakiwa kuambiwa ukweli. Yaani kama tunawanyamazia hivi na wao kama kuna aina ya usingizi wanalala.
Azam FC kuniambia ya kwamba heti hawana kikosi bora ambacho kinashindwa kucompete katika level za juu kunako michuano ya kimataifa, mimi nitakukatalia tena, nitakataa mpaka kesho. Mara zote hizi Azam ambazo wanatolewa katika raundi ya awali wamekuwa wanatolewa na timu za kawaida sana, timu dhaifu. Mwalimu amegusia hapo, kuna wakati Azam inatolewa na timu kutoka Ethiopia, timu ambazo ni daraja lake ni la kawaida mno, lakini Azam anashindwa kupata matokeo. Mwalimu amegusa pia hapo, Azam ukiangalia vizuri vile ambavyo wanacheza kwenye kiwanja ni timu ambayo unaiona haipambani. Yaani inavyocheza ni kama hakuna kitu ambacho wanakipigania, jambo ambalo linapelekea wao kupoteza ama kudondosha alama kiurahisi kabisa. Kuna jambo nimelifanyia study hapa Majanta pamoja na mdau, mara zote ambazo Azam anakuwa anatolewa anapata shida sana katika uwanja wa ugenini, jambo ambalo linamfanya kama anakuja kumalizia nyumbani ndio anashindwa kabisa, au kama anaanza nyumbani basi ugenini anashindwa kumaliza. Katika misimu yote ambayo Azam wameshiriki kunako michuano ya kimataifa, Azam kwenye ligi ya mabingwa wameshiriki katika misimu miwili tu. Mara ya kwanza kushiriki ilikuwa ni 2015, baada ya kutoa ubingwa 2014, 2015 wakapata nafasi ya kushiriki, na hapo walikutana na El Merreikh kutoka Sudan. Na michezo miwili ya raundi ya awali Azam yeye alianzia nyumbani. Hebu tizama. Nyumbani alianza, alishinda goli 2-0. Magoli ya Didier Kavumbagu na John Raphael Bocco, enzi hizo Bocco katika ubora wake bwana, acha masiara. Azam akashinda goli 2. Kwenda Sudan akafungwa magoli 3-0. Aggregate kasoma 3-2, Azam akaondolewa. Kwa hiyo nyumbani alishinda tena vizuri kabisa goli 2. Alichotakiwa kufanya ni kwenda kulinda ushindi wake ugenini, akashindwa. Na msimu wake wa pili wa ligi ya mabingwa ni msimu huu ambao mwalimu pia ameugusa dhidi ya APR. Nyumbani tena Azam anaanza anashinda bao 1-0, bao la mkwaju wa penalty Junior Blanco anahakikishia Azam kwenda raundi inayofuata kwa mguu mmoja. Kwenda ugenini Kigali, Azam kilimkuta nini? Alifungwa magoli 2-0. Aggregate 2-1, Azam anatoka. Nyumbani anacheza vizuri, ugenini anafungwa. Hiyo ni misimu miwili ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Azam imemshinda tena, yote ni katika raundi ya awali. Twende kwenye kombe la shirikisho. Kabla msimu huu walicheza kombe la shirikisho, waliondolewa na timu ya Ethiopia inaitwa Bahir Dar Kenema. Azam alianzia ugenini. Azam kule alipoteza kwa jumla ya goli 2-1. Kuja Dar es Salaam akashinda yeye goli 2-1. Aggregates wakafungana zikawa ngapi? 3-3. Kila mtu ugenini amefunga goli 1. Kwa mikwaju ya penalty Azam akapoteza 4-3. Akashindwa kuchanga karata yake vizuri. Msimu mmoja kabla huu kupoteza dhidi ya hao Berkanema, walicheza dhidi ya El Akadal. Akadal ni timu kutoka pale nchini Libya. Naye pia hivyo hivyo. Azam katika game ya nyumbani 2-1. Akaenda no. Na Al Akadal game ya nyumbani 2-0. Kule akafungwa 3-0. Akaondolewa kwa mabao 3-2. Kwa hiyo hivi ndivyo maana yake. Anashindwa kuchanga karata zake vizuri anapokuwa nyumbani, na hasa uwanja wa ugenini Azam huo unampatia shida sana. Kwa hiyo hapa sasa hizi lawama mimi nazirudisha pia katika management kama mwalimu alivyozungumza. Wanashindwa kutambua majira. Ni wakati gani sahihi tuiandae timu vizuri tuweze kupata matokeo. Kuniambia Azam hawana kikosi bora nakataa. Kuna baadhi ya wachezaji walikuwa Azam hawakuonekana kuwa kitu, lakini wakaenda timu nyingine wakafanya vizuri. Simba ya kimataifa, Simba ya mafanikio, wachezaji takribani 4 5 wanatoka Azam wanakwenda Simba wanafanya vizuri. John Raphael Bocco, akina Shomari Kapombe, Erasto Nyoni, Simba anamfunga mpaka El Ahly. Lakini Azam hata kupata draw tu kwa Ahly kwake ni ngumu. Kwa hiyo lazima tuambie ukweli, Azam ni watu ambao hawapambani wanapokuwa katika michuano ya kimataifa. Lakini kama haitoshi, Azam FC uwanja wa ugenini unawatesa sana. Kama wanaanza vibaya ugenini, basi nyumbani wanashindwa kumaliza. Kama nyumbani wanaanza vizuri, ugenini wanashindwa kumaliza. Kwa hiyo ni